Tusivae viatu.
Niangalie miguuni kwangu. Nipoje?
Haujavaa.
Sasa kama mimi sijavaa, wewe unavaa kama nani?
Mzee, si kwa ruksa yako lakini.
Siwezi kufanya jambo langu nikiwa na mwenyekiti. Huwa napenda niwe na mtuhumiwa wangu mwenyewe. Mwenyekiti, hawezi kupata kijana mahiri kama huyu katika hichi kijiji. Wewe ni kijana jasiri sana, na leo nitampa hongera yake.
Sawa. Mimi binadamu na kigeli na kinyongo, kuna muda uvumilivu na mwisho wake. Sasa nilivumilia, nilivumilia, nilivumilia bila kutembea kifua wazi, hili haliko sawa. Kuna wengine imani zetu za dini zinatukataza kutembea kifua wazi. Huoni kama tukosea tunamkosea Mungu pia? Kwa nikaona hapana, nikija kumwelekeza mwenyekiti kwa wema tu, lakini sikuwa na nia mbaya yoyote.
Kijana, umeshinda.
Unajua sijategemea kama huyu mzee angeweza kukuelewa kiasi hiki. Na leo imenipa maana kwamba wewe ni dume la mbegu na wewe ni mtu muhimu sana katika kijiji chetu. Hongera sana.
Mwenyekiti. Huu ni mfano ambao nimekuonyesha. Unatakiwa wewe uwe hivyo, uwe na roho ya simba. Au tukiwachekea wanatushika mpaka maungoni. Katulia.
Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa na yule yawezekana kabisa. Yule wewe hakuwezi. Hongera sana.
Asante mwenyekiti.
Sasa wewe bwana wewe umesahau viatu vyako. Wewe mwanamume.
Sasa acha nifike nyumbani kwanza. Nikaangalia mazingira yangu niachaje.
Sawa.
Sasa kitu salama yangu na kuacha mkononi mwako. Uzima wangu mkononi mwako. Yote ambayo italikuta tutakuwa husika kwa sababu upo hapa mashahidi.
Usijali. Mimi naamini
Najua huyu. Mwenyekiti. Nimetoka kile najua.
Hautaki kuwa na wasiwasi.
Sina wasiwasi. Mimi ukiangalia tu hivi, na wasiwasi.
Hauna wasiwasi.
Sina.
Nakuona.
Sina. Nani bwana? Yeye nani?
Mimi najua kabisa kwamba wewe haumuogopi. Hauna hofu, yani hofu. Wewe hauna hofu kabisa. Hawezi kufanya chochote. Si umeona ameondoka akiwa hajakasirika. Wewe ni jasiri.
Sema upo conscious.
Wewe upo conscious.
Yeah.
Na naamini katika kijiji hiki wewe ndo kijana unayeweza kufanya mabadiliko makubwa kuliko mtu yoyote. Bwana, hongera sana. Na iwapo tungepata vijana walau watano tu katika kijiji hiki kama wewe, basi tungefanikiwa. Sasa mbona kaondoka analia? Alafu anasema eti anaji.
Uchawi umezidi na kuna mambo ya kutisha. Kufuru, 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 kufuru.
Hodi. Wenyewe. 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 Wenyewe.
Mm-mm.
Shikamoo mzee Masalo.
Mbona unagombana na mlango?
Mimi nilikuwa sigombani nao, nilikuwa nagonga tu. Asante. Nimekuja kuitikia wito wako. Mbona umefikaje fikaje hapa? Mbona nimefika hapa sijamkuta mtu?
Hao watu unaowaulizia ndio sisi au mimi nilisimama hapa ni nyani? Wewe binti wewe. Chakula cha Alice ni watu. Chunga sana. Usije wewe ndio ukawa chakula cha Alice. Nilichokuitia hapa ndio hiko ulichokuwa nakifanya. Wewe binti, kwa nini ni mbea sana? Nakuuliza.
Mimi wala sio mbea mzee wangu. Sema tu kuna wakati waga nafanya tu majukumu yangu mimi kama mwanakijiji. Ila mimi mbona ni mtu ambaye nakutii sana wewe na ninafuata kila unachokisema. Na mimi waga nafurahia sana masharti yako unayatoa kwa sababu mimi ni mtu ambaye nakuunga mkono na kukusupport. Sijawahi kuzungumza chochote mimi babangu.
Nataka nikwambie kitu. Binadamu wabaya ndio hufanya binadamu sisi wazuri tuonekane wabaya. Na wakifanyiwa ubaya hulalamika. Huonekana wao wazuri, alafu sisi wazuri ndio tunaonekana wabaya. Je, mimi ni mbaya?
Wewe wala sio mbaya. Yaani wewe ni baba mmoja mzuri amazing. Eh? Handsome boy. Yaani wewe ni mstaarabu, unapenda watu. Mimi nashangaa tu watu wanavyokuzulia zulia maneno kwamba mzee Masalo mbaya, sijui mzee Masalo mkatili. Mimi naambia nyinyi, yule hamjamjua tu roho yake. Yule baba ni mpole, mstaarabu, anapenda watu. Sema nyinyi ndio huwa hamnamkosea. Awe baba una maua yako kwa Mungu. Wewe una roho nzuri. Endelea hivyo hivyo.
Alafu mbona kama unafaa kuwa mke wangu wewe?
Huko umeenda mbali mzee wangu. Mimi mbona kama sana mwanao tu Kimboga. Tena ikiwezekana Kimboga akawa mkubwa, mimi bado mdogo. Hata mwali bado sijakuwa. Samehe.
Sasa nisikilize kwa makini. Habari zako za umbea umbea acha. Kunakoelekea nitakukata ulimi. Alafu na wewe uwe moja kati ya misukule wangu hapa. Nikufanye fanye vile ambavyo mimi nataka, nikufanye fanye.
Ah, nisamehe mzee wangu. Na kuahidi kuanzia leo mimi sitofanya chochote, yani sitoongea mdomo wangu. Naufunga baba, sitoongea tena. Yani hutosikia habari zangu mimi, hutozisikia. Nisamehe mzee wangu, mzee Masalo, nisamehe sana babangu, sirudii na kuahidi. Mm? Asante.
Mzee wangu, ninafikiria tushamaliza na shida ilikuwa ni mwenyekiti.
Mimi na wewe hatujamalizana. Kuna sheria niliweka kwenye hiki kijiji, unaifahamu?
Tusivae viatu.
Niangalie miguuni kwangu, nipoje?
Haujavaa.
Sasa kama mimi sijavaa, wewe unavaa kama nani?
Mzee, si kwa ruksa yako lakini
Siwezi kufanya jambo langu nikiwa na mwenyekiti. Huwa napenda niwe na mtuhumiwa wangu mwenyewe.
tusifikishane mbali. Mimi kijana wako, umenilea, unanijua vizuri. Wakati mwingine tunafanya maamuzi kwa mihemko, jazba tu. Nitakuwa mtiifu, tumalize tu.
Nimekusamehe.
Asante.
Kufuru, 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 kufuru. Mzee Masalo unaua watu kweli, Mzee Masalo unawatesa watu kweli, maiti unazifanya utakavyo wewe, kwa nini? Solo punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru, kufuru, punguza kufuru.